Cha Sheria na Haki za Binadamu kinazindua mbio maalum zinazokwenda kwa jina la Haki Marathon. Mbio hizi zitafanyika kwa njia ya mtandao. Tutafafanua ni kwa namna gani inafanyika kwa mtandao. Zitafanyika kuanzia tarehe 17 mwezi wa 10 na kufikia kilele tarehe 10 Disemba mwaka 2021. Hii ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Haki za Binadamu ambayo kauli mbiu yake ni haki ni maendeleo. Wazo la kufanya marathon kwa njia ya mtandao limekuja kama sehemu ya mkakati wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kujenga uelewa na kuwawezesha Watanzania kutambua wajibu wao wa kulinda haki za binadamu nchini. Lakini janga linaloendelea la Uviko 19 limelazimisha Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuratibu marathon kwa njia tofauti kwa kuzingatia miongozo ya kiafya inayohimiza kuepuka misongamano mikubwa. Hii ni njia mojawapo ya kulinda haki za binadamu, hasa haki ya afya. Ndugu wanahabari, mbio hizi zitatoa fursa kwa mtu yoyote kushiriki ili mradi tu awe amejisajili au kulipia. Mbio hizi zinatarajiwa kudumu kwa muda wa wiki 7, ambapo watu kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi na hata walioko nje ya mipaka ya nchi wanaweza kushiriki kwa kasi watakayochagua na kwa wakati watakaochagua wenyewe. Zaidi ya watu 1,000 wanatarajiwa kushiriki katika mbio hizi. Baada ya kumaliza mbio, washiriki kutegemeana na eneo lake ataelekezwa wapi na wakati gani wa kwenda kupokea medali zao. Haki Marathon itakuwa na makundi matatu ambayo ni kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Wote watakaokamilisha mbio hizi walizochagua watapewa medali. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2020 inayotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini, ukatili dhidi ya wanawake na watoto umeongezeka sana, swala ambalo linahitaji ufumbuzi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, matukio ya ukatili dhidi ya wanawake yaliyotolewa na vituo vya polisi nchini yalikuwa 26,544 ukilinganisha na mwaka 2019 ambapo matukio yalikuwa 23,685. Hili ni ongezeko la asilimia 5.7. Pia vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi viliongezeka sana. Kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu hiyo, matukio 36,940 yalifikishwa vituo vya polisi kwa kipindi cha mwaka 2015 mpaka 19, ikiwa ni sawa na matukio 7,338 kwa mwaka. Kwa hiyo mbio hizi pia zitatumika katika kuwatafakarisha umma na kuwaelimisha kuhusu ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mbio za Haki Marathon zitaendelea pia kutafakarisha umma wa Tanzania juu ya jukumu la kila mmoja kulinda na kuheshimu haki za binadamu, hasa tunapojiandaa katika kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Haki za Binadamu ambayo itaadhimishwa ulimwenguni mote tarehe 10 Disemba mwaka 2021. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndao. Hii inaitwa virtual run au virtual marathon. Kwa hiyo ina maana ni utakimbia sehemu yote uliopo. Unaweza ukawa uko Dar es Salaam ukakimbia, ukawa Dodoma ukakimbia, utakimbia kwa spidi unayotaka wewe, kwa umbali unaotaka wewe. Baada ya hapo utakuwa kuna apps ambazo tunazitumia kama Strava, utatutumia kuonyesha kwamba umemaliza mbio yako. Ukimaliza tutakuelekeza wapi uende ukachukue ile medali yako. Kwa wale wote ambao watamaliza, watajisajili, watapata medali zao. Lakini pia wakati wa kukimbia mtapata zile t-shirts na zile wristband ambazo mtakuwa mnapata wakati mnakwenda kukimbia. Kwa hiyo ni mbio ya tofauti, tunajaribu kuhamasisha mambo mengi kuhusu haki za binadamu. Kutakuwa kuna haki mbalimbali, kuna haki za watoto, haki za wanawake, haki za wazee. Kwa hiyo kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 10, kwa spidi yako, kwa wakati wako, kwa umbali wako unaotaka kuufanya, utaweza kushiriki Haki Marathon.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.